3月23日，美国海军米利厄斯号军舰未经中国政府允许，擅自进入中国西沙群岛领海，侵犯中国主权，威胁中国安全，破坏有关海域的和平与安宁。中国人民解放军南部战区依法进行跟踪监视，并予以警告驱离。美方应当立即停止此类侵权挑衅行动。中方将继续采取一切必要措施，坚定捍卫国家主权和安全，维护南海和平稳定。
China imedai kuifurusha meli ya kivita Marekani katika eneo la bahari ya China Kusini. Na viongozi wa Umoja wa Ulaya wanakutana kwa siku mbili mjini Brussels kwa mkutano wa kilele. Habari kamili. Beijing. Jeshi la China limesema limeifuatilia na kulazimisha kuifurusha katika eneo la mbali la meli ya kivita ya Marekani ambayo imeingia kinyume cha sheria katika eneo la bahari ya China Kusini, maeneo ya visiwa vya Paracel. Taarifa ya jeshi la China inasema meli ya Marekani yenye mfumo wa kuharibu makombora aina ya USS Milius iliingia katika eneo la bahari la mipaka ya China, inadhoofisha amani na utulivu katika njia ya maji yenye shughuli nyingi. Lakini kwa upande wa jeshi la Marekani la wanamaji lilisema limetoa kauli ya kupinga taarifa ya jeshi la China kwa kusema meli hiyo imekuwa ikifanya operesheni za kawaida katika eneo la bahari ya China Kusini na haikufurushwa. Busan. Vikosi vya Korea Kusini na Marekani vimeanza mazoezi makubwa ya pamoja ya kijeshi yenye kuhusisha meli ya kivita Marekani aina ya Amphibious, hatua ambayo inatekelezwa siku moja baada ya Korea Kaskazini kufanya majaribio ya makombora ya masafa marefu. Jeshi la Korea Kusini limesema takriban wanajeshi 12,000 kutoka nchi hizo mbili watashiriki katika mazoezi hayo. Aidha, kutakuwa na meli za kivita 30, ndege 70 na magari 50 ya kivita. Masaa machache baada ya meli ya kivita kutia nanga, Korea Kaskazini ilifyatua makombora 4 kutoka pwani yake ya mashariki. Korea Kusini ilisema hatua hiyo inaonyesha wazi upinzani wa mazoezi yake ya kijeshi na Marekani.